Jina langu naitwa Rose Sarwat, ni mkurugenzi wa Tanzania Widows Association, chama cha wajane Tanzania. Leo tuna mkutano ambao ni wa muhimu sana kwa wajane, kwa maslahi mapana ya wajane nchini Tanzania. Ni mkutano wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kitengo cha wajane pale wizarani, ambapo tupo pamoja na chama cha wajane Tanzania, TAWIA, kwa ajili ya rasimu, kujadili rasimu ya mwongozo wa wajane nchini. Rasimu hii imeandaliwa na wizara pamoja na wadau, lakini leo tuko tuna mkutano na wajane ili waweze kupitia rasimu ya mwongozo huo na kuweza kutoa maoni yao. Niseme tu kwamba ni fursa na ni jambo la muhimu sana na la msingi sana kwa wajane hapa nchini Tanzania, kwa sababu kundi la wajane kwanza kabisa ni kundi kubwa sana. Tumefika hatua ya kwamba katika harakati za ukombozi wa mwanamke mjane toka tumeanzisha chama cha wajane Tanzania TAWIA 2014, tuseme kwamba ni mafanikio makubwa sana tumeyafikia leo, baada ya kufanya harakati hizi kwa muda mrefu. Wakati tunaanza harakati, wajane walikuwa hawajatambulika wizarani na walikuwa hawajawekwa kwenye kundi maalum. Kwa hiyo imefika mahali sasa angalau wizara imetambua wajane kama kundi la watu maalum, lakini pia wenye mahitaji maalum. Zaidi sana ni kwamba sasa wizara ina kitengo cha wajane. Pale wizarani tuna kitengo cha wajane, ambapo sasa kitengo cha wajane ndio kimekuja na mwongozo huu. Ilikuwa ni changamoto sana kufanya hii kazi kwa sababu bila mwongozo hata wale wadau, hususan maafisa maendeleo ya jamii ni ngumu kuwapata kwa sababu hawana mwongozo, hawana kitu kinachoongoza namna gani wafanye kazi na hili kundi, na ni kundi lenye changamoto lukuki. Changamoto ni nyingi, ni kundi ambalo linafanyiwa ukatili mkubwa sana, ni kundi ambalo linapitia changamoto nyingi za ukatili na za uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa hiyo wizara leo kupata kitengo cha wajane na kupata huu mwongozo, kwa kweli tuseme tu kwamba ni jambo la muhimu sana na la msingi sana na lenye maslahi mapana ya wajane Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa tunaendelea kujadili na kutoa maoni yetu, tuangalie wapi mwongozo ufanye nini na lipi la kuongeza, lakini yote ni kwa maslahi mapana ya wajane nchini Tanzania. Baada ya mwongozo huu kutoka, tutahakikisha kwamba tumeupublish vizuri, wadau wote wataufikia na watauona, watausoma, na mwongozo huu utatuunganisha sasa wadau tunaofanya kazi za haki za wanawake nchini na haki za wajane kuweza sasa kuwafikia kiurahisi wizara, kuwafikia kiurahisi maafisa maendeleo ya jamii kuanzia ngazi za kata, wilaya, mkoa, na kwamba mwongozo huu sasa utatuweka pamoja na kutusaidia kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kutatua changamoto za wajane. Huu mwongozo umegusa mpaka maslahi ya uchumi wa wajane. Namna gani tutawezesha wajane kiuchumi, namna gani wajane watasaidiwa katika masuala mazima msaada wa kisheria, namna gani tutaweza kuzuia ukatili kwa wajane. Mwongozo unaelezea vizuri kabisa. Najua baada ya kukamilisha maoni haya wadau wengi wataupata na watausoma. Lakini huu mwongozo pia unazuia ukatili kwa wajane pamoja na uvunjifu wa haki za binadamu kwa wajane, haki za wajane. Kwa kweli huu mwongozo tuseme kwamba utaweza kutusaidia. Sawa, hakuna kitu kizuri kisio na changamoto. Changamoto yake itakuwepo ndio. Kwanza kabisa taarifa hii kuweza kufikia nchi nzima tunahitaji rasilimali fedha. Tunahitaji tuwe na fedha ili wadau kuanzia ngazi za chini kabisa, kuanzia serikali za mitaa, vitongoji huko chini, waweze kupata huu mwongozo wa ujue, kwa sababu misiba inatokea kwenye ngazi za chini kabisa, kuanzia huko serikali za mitaa. Kwa hiyo tunataka kuanzia serikali za mitaa kule waweze kuwa na huo mwongozo, wajue ni namna gani watawasaidia wajane katika maeneo yao pale unapotokea msiba. Lakini pia kwa kupitia mwongozo huu sasa tunajua pale ambapo wajane wengi wanapatikana, kwa mfano viongozi wa dini. Tutahakikisha kwamba mwongozo huu unawafikia viongozi wa dini ambao ni wadau wakubwa wa wajane, kwa sababu msiba unapotokea kiongozi wa dini ndio wa kwanza kujulishwa, kwa sababu hata zile ibada za mazishi zinafanywa na viongozi wa dini. Kwa hiyo hata kwenye mkutano huu leo, tayari tunao viongozi wa dini, lakini ni kwa uchache sana. Bado tunatamani kwamba tukitoka hapa na mwongozo utakapokamilika, viongozi wa dini wote waweze kupata mwongozo, wausome, waelewe, ili wajue namna gani watafanya kazi na wajane, kwa sababu wameishia kuzika na kuondoka. Wanapomaliza mazishi, msiba, wanaondoka, hawajui yanayoendelea kule nyuma, mjane ana hali gani, wala watoto wana hali gani. Kwa hiyo ilionekana kwamba wajane ni watu fulani ambao hawana mahali pa kukimbilia, hawana hifadhi. Lakini wanapokuwa na huu mwongozo, ina maana kwamba ni rahisi serikali za mitaa kufanya nao kazi pale misiba inapotokea kwenye vitongoji, kwenye serikali za mitaa huko chini, ni rahisi kule makanisani, misikitini, ni rahisi viongozi wa dini kujua kwamba Huyu mtu aliyefiwa baada ya hapa nini, hatua gani ifanyike na nini kifanyike, kwa sababu tunao mwongozo tayari. Na mwongozo huu pia utatusaidia wadau wa wajane, wanaharakati wa haki za binadamu, wako watetezi wa haki za wanawake, wote mwongozo huu utawaongoza wafanye nini, wakimbilie wapi, tufanye nini pale inapotokea mjane anapovunjiwa haki zake au mjane anapofanyiwa ukatili. Kwa hiyo tuseme tu kwamba ni fursa pekee na ni matokeo makubwa sana ya kazi kubwa tuliyoifanya ya harakati za kumkomboa mwanamke mjane kwa miaka 10, kwa sababu sasa Chama cha Wajane Tanzania kina miaka 10. Ndani ya miaka 10 tumeweza kupata idara ya wajane ndani ya wizara, lakini sasa tumeweza kupata mwongozo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunachoendelea kufanya leo ni kitu ambacho kina maslahi pana ya taifa zima, kwa sababu tunajua maagenda ya kifo ni ya wote. Hatuwezi kusema tu kwamba huu mwongozo utawafaa wajane walioko sasa hivi ambao hawajaingia kwenye ujane wasione faida yake. Hapana, utawahusu wajane, utawahusu watu wote ambao wamepoteza wenza, kwamba nini kifanyike baada ya kumpoteza mwenza kwenye maisha.
Changamoto gani hasa ambazo wanakabiliana nazo wajane?
Changamoto kubwa ambazo wajane wanakabiliana nazo kwanza kabisa ni kutokutambua sheria, kutokujua sheria. Hiyo ni namba moja. Kile kitendo cha kutokujua sheria na kutokujua haki yake anapofiwa, ni wengi wanaachilia, kwa sababu kama hujui sheria mtu atakuja kukufundisha kile kitu ambacho ukijui kwa maslahi yake. Kwa hiyo wengi wanaachilia zile mali au wanaachilia uongozi wa familia, baadaye unakuta tayari mjane anapoteza mwelekeo, watoto wanapoteza mwelekeo na familia inapoteza mwelekeo moja kwa moja. Kwa hiyo changamoto kubwa kwanza kabisa ni wajane kutokufahamu sheria inayowalinda, ile sheria ya mirathi. Lakini pia changamoto nyingine ni changamoto ya kiuchumi. Tunafahamu kwanza kwenye tamaduni zetu mwanamke anavyoolewa muda mwingi anakuwa na watoto. Ukiangalia, ukihesabu muda ambao ni wa ujauzito, muda wa kupata mtoto, muda wa kulea mtoto, ule muda unamfanya mwanamke haendi kutafuta, hawezi kwenda kujikomboa kiuchumi. Sasa yule marehemu anapofariki, ambaye ndiye alikuwa analeta chakula pale nyumbani, ina maana yule mama ambaye alikuwa anainvest muda wake kuangalia familia, kuangalia watoto, lazima apate changamoto ya kiuchumi, kwa sababu aliyekuwa anamtegemea anakuwa hayupo. Na kwenye tamaduni zetu kuna wanaume mpaka leo ambao wanawakataza wake zao kufanya kazi kwa sababu nyingi tu. Mwingine anatamani kuona watoto wake wanalelewa na mama pekee, yeye anaenda kazini na mama, nitafanya kazi, nitaleta kila kitu, kaa nyumbani nilelee watoto wangu. Na ukiangalia ni kweli maadili jinsi yalivyo, kila mmoja anatamani kwamba mke wake abaki pale nyumbani angalie watoto, yeye akatafute. Lakini inapotokea yeye huyu anayetafuta akifariki dunia, tayari yule anayebaki changamoto ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba swala la kiuchumi kwa wajane haliwezi kuzuilika. Kwenye huu mwongozo lazima lipigiwe mstari na kwamba hawa wajane wasaidiwe, kwa sababu kifo kinakuja kwa ghafla wakati mtu hujajiandaa. Hiyo ni changamoto ambayo pia imekuwa ni ngumu. Lakini changamoto nyingine ni kwamba mama unapokuwa unalea mtoto ukiwa na mkiwa wawili ni tofauti unavyobaki mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari kwamba asilimia kubwa ya familia za wajane zinahitaji mwongozo namna gani ya kuwalea wale watoto na kuhakikisha kwamba wale watoto wanafikia ndoto zao baada ya yule baba kufariki, kwa sababu watoto wanaelewa kwamba baba yupo au hayupo. Kama baba hayupo, kuna vitu ambavyo tayari wanajua mama alikuwa hachukui mamlaka kama ya baba. Kwa hiyo tayari familia za wajane zisiposaidiwa, tayari kwamba watoto wale wanabadilika kimaadili, wanakuwa tena watoto ambao hawasikii, wanafanya vitu ambavyo vinasababisha wanapoteza ndoto zao, na tayari tunalea jamii ambayo haina maadili katika taifa letu. Kwa hiyo tunatamani kwamba ile changamoto ya malezi katika mwongozo huu iweze kuangazia ni jinsi gani watoto wa wajane watasoma hata baada ya baba kufariki, ni jinsi gani watoto wa wajane watatunzwa na yule mama atasaidiwa ili apate muda wa kutunza na kulea watoto, kwa sababu unapobaki mjane unabaki unakimbizana na matunzo, watoto wapate mahitaji yao, muda wa malezi unakuwa ni finyu na ni mdogo. Hiyo nayo ni changamoto, kwa sababu ni lazima ukatafute. Unapoenda kutafuta unawacha watoto hujui kwa na wanaishije, kwa hiyo maadili yanaporomoka, lakini pia watoto nao wanapitia ukatili mama anapokuwa yuko mbali na watoto. Changamoto zingine ni kwamba hata yeye mwenyewe mjane inawezekana aliachwa na maradhi. Kwa hiyo anapobaki mwenyewe sasa anabaki hajui aangalie nini, aangalie afya yake, aangalie watoto, aangalie uchumi. Kwa hiyo unakuta tayari changamoto ya kiafya inakuwa ni kubwa, na inawezekana kabisa ikapoteza maisha ya mjane, na tayari tukajikuta tuna yatima wengi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunapokuwa tuna mwongozo tunajua kabisa tumsaidieje huyu mama kwamba aweze kupata matibabu, aweze kutunza watoto wake, watoto waweze kupata zile haki zao za msingi, wapate elimu, wapate matibabu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunatamani kwa kupitia mwongozo huu ambao umeandaliwa na wizara tuweze kuangalizia ni namna gani tutaondoa changamoto za wajane kabisa kabisa kabisa. Tuna uwezo kabisa wa kuondoa changamoto za wajane kama tukishikamana, na tuna uwezo kabisa wa kuondoa hivi vitu ambavyo tunaona vinawaingilia wajane ambavyo vinawezekana. Kuna vingine ambavyo vinahitaji mchakato, kuna vingine vinaweza kuzuilika. Kwa mfano kitendo cha ndugu kuja kuingilia mali zilizoachwa, zile Mali wangesaidia kuziboresha na kumsaidia yule mjane asonge mbele alee watoto, lakini matokeo yake wanaingilia kati, wanazikwapua, wanazichukua. Yule mjane umwache mpweke, umwache hana mali, unategemea nini? Maisha yake na mtoto. Kwa hiyo tuna vitu ambavyo tunaangalizia kwenye huu mwongozo kwa maslahi mapana ya mjane pamoja na watoto wake.
Asante. Naitwa Bahati Majwala, ni mratibu wa wajane kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Kitu gani ambacho kinaendelea?
Wizara ndio yenye dhamana na makundi maalum na wajane ni kundi mojawapo ambalo tunaliratibu. Sasa katika kulishughulikia hili kundi, wizara iliamua kuandaa mwongozo wa kuratibu kundi hili. Kwa hiyo tayari tunayo rasimu ya mwongozo, na hapa tulipo leo tumekutana na wadau wa wajane pamoja na vyama vya wajane vilivyopo kwa sasa ili kuweza kupitia na kuingiza maoni ya kuboresha.
Na ni nini kimepelekea sasa mpaka mmekuja hii rasimu?
Kilichopelekea ni kutokana na changamoto mbalimbali wanazopitia wajane. Kutokana na uratibu tumekuwa tukikumbana na changamoto mbalimbali za wajane. Kwa hiyo sasa tukaona namna gani sasa ya kuweza kusaidia kundi hili. Tuje na mwongozo ambao utaweka mfumo imara wa uratibu katika maeneo yote, katika ngazi mbalimbali, katika kushughulikia changamoto hizo za wajane.
Pengine ni changamoto gani hasa ambazo mmekuwa mkiziona kutoka kwa wajane?
Asante. Wajane wanakumbana na changamoto nyingi. Baadhi ya changamoto ambazo zinawagusa wajane wengi kwa pamoja, kwanza kabisa, mjane pale tu anapoondokewa na mwenza wake, mara nyingi huwa wanakosa ile haki ya kumiliki mali walizochuma na wenza wao, ikiwepo labda mashamba ama manyumba na vitu vingine vya wanavyokuwa wamechuma pamoja. Lakini pia wajane wengine hufukuzwa kwenye nyumba wanazoishi walizokuwa wakiishi na waume zao. Na wajane wengine pia wamekuwa wakinyoshewa vidole kwamba wao ndio waliowaua waume zao. Kwa hiyo wananyanyapaliwa na jamii kwa ujumla. Na kingine ambacho kinawakumba wajane ni ile sheria ya mirathi ya kimila ya mwaka 1963. Sheria ile haimpi nafasi mjane kurithi mali walizochuma na wenza wao. Mara nyingi sheria ile inataka mjane akae na watoto wake, yani watoto wake ndio watakaorithishwa, yeye ataishi na wale watoto wake kwa kutegemea mali ambazo watoto wamerithishwa. Lakini kama mjane hakubahatika kupata mtoto, sheria inataka mjane apewe 20% ya nusu ya mali walizochuma, na sio yote, nusu ya mali walizochuma na mume wake. Maanake anapata 20% na anatakiwa aendelee kuwepo pale kwenye mji waliokuwa wakiishi na mume wake. Ikitokea amefariki, ile mali sio yake tena, wanarithishwa watu wengine. Kwa hiyo ndugu zake hawezi kufaidika nayo. Ama akiolewa haruhusiwi kuondoka hata na kitu, hata na kijiko kutoka pale. Ama akiamua kuhama tu pale haruhusiwi kuondoka na chochote. Kwa hiyo hivyo tumeona tuandae huu mwongozo ili uweze kupaza sauti kwa wadau mbalimbali waweze kusaidia kundi hili.